Naitwa Rubeni Mwakilima, mganga mkuu wa Halmashauri ya Wilaya ya Masasi. Leo tumekuwa na mafunzo na mafunzo haya haswa yamekuja kwa ajili ya uboreshaji wa huduma za afya na ubora wa hizi huduma. Kama ambavyo ilivyo misingi ya ubora wa huduma za afya, TEHAMA ni mojawapo, lakini pia fedha au finance ni moja kati ya msingi wa ubora wa huduma. Sasa kutokana na hilo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya maamuzi ambayo huduma za afya kwa sasa zitatolewa kidijitali katika ngazi zote, ngazi ya zahanati, ngazi ya kituo cha afya na ngazi ya hospitali. Kwa hiyo vipo vituo vilishaanza, lakini kwa sasa tumewaita wataalamu wote, wafawidhi pamoja na wahasibu, ili kuwapa mafunzo na kuwapa kile ambacho haswa kinahitajika katika utoaji wa huduma kupitia huduma mtandao. Ya kwamba kwa sasa, zamani ilikuwa mteja akihudumiwa anatoa fedha cash na anapewa risiti ya GoTHOMIS. Lakini kwa sasa haitakuwa fedha cash, atapewa control number. Kwa ile atalipa kupitia control number, na baada ya hayo malipo ndipo huduma zitaendelea. Na atakapokuwa akiendelea kupata huduma katika vitengo mbalimbali, itakuwa ile control number ya kile alichokilipia ndio geti au ruhusa ya kumfanya aendelee na huduma nyingine. Na ndiyo mafunzo tunaendelea nayo sasa hivi. Na yapo ya hatua maeneo mawili ambapo wapo wale ambao wanafanya kazi kwenye eneo ambalo kidogo mtandao inawezekana ni changamoto, na wako wale ambao wanafanya kazi kwenye eneo ambalo mtandao uko vizuri. Hawa watafanya live GEPG, yani control number yanakupa sasa, unalipa sasa, unapata huduma sasa. Na wapo ambao wanatoka maeneo ambayo kidogo ni pembezoni, mtandao hauko imara. Hawa sasa watatoa huduma kwa kutumia GoTHOMIS na kutumia control number, lakini hii control number itakuwa in back. Yani kwa siku wale waliohudumia atatengeneza control number, atafanya hayo malipo na atakwenda kulipia control number, ambapo sasa malipo haya yatakwenda kusoma kwenye ile akaunti ya pamoja inayokusanya fedha zile za GEPG. Na wahasibu kupitia halmashauri, yani mkurugenzi mtendaji ndio wasimamizi wakuu pamoja na maafisa TEHAMA. Haya ndiyo mafunzo, lakini haya yote tunayosema ni mapokezi mahususi ya bima ya afya kwa wote. Kwa maana bima ya afya kwa wote kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliahidi ndani ya siku zile 100 ambazo tayari tumeanza. Usajili umefanyika, na kwa sababu bima ya afya kwa wote inahitaji mfumo, yani TEHAMA, hakuna sehemu ya karatasi, basi haya ndiyo mapambano yake na ndiyo utekelezaji wake na ndiyo huduma sasa kwa wote. Na bima ya afya kwa wote inataka huduma bora, na hiki ndio utekelezaji wake. Huduma hizi ambazo tunaweza kuzifanya hatujihudumii sisi. Pamoja na sisi ni wateja wa huduma za afya, maana mtu wa huduma za afya pia naye ni mgonjwa wa baadaye au mgonjwa wa kesho, hata wa leo. Kwa hiyo wale tunakwenda kuwapa huduma ndio washirika wetu, ndio wadau wetu wa huduma. Tumeanza kutoa elimu kwa jamii. Hii njia mojawapo ni elimu kwa jamii. Lakini tunatumia TV, tunatumia redio za kijamii. Zipo redio hapa Masasi za kijamii, lakini tunavyo vituo vya huduma vinafanya huduma nje ya kituo, yani huduma za mkoba, lakini vinafanya huduma ndani ya vituo. Hayo maeneo yote tumeshawapa maelekezo ya kwamba watoe elimu kwa jamii. Lakini hata sisi tunapata hiyo nafasi, tunatenga nafasi ya kwenda kukutana na jamii. Bahati nzuri serikali hii kupitia njia zake zingine, sisi serikali kuu imetupa zahanati 7, na sisi kama halmashauri tumetoa zahanati 2, ujenzi, ukamilishaji. Tuna zahanati 9, lakini tuna jumla ya vituo vya afya kwa sasa 4, inakuwa ni 12, pamoja na miradi mingine isiyo ya ujenzi wa vituo, ni maeneo mengine ya uboreshaji. Tuna miradi 17. Katika hiyo miradi 17 kuna mafundi, kuna vibarua na watu wengine. Tunatumia hiyo njia kutoa elimu ili wafikie jamii nzima. Kwa ziko njia nyingi, lakini kupitia njia zote hizo tunaamini wananchi sasa wanaelimishwa na wanaelewa kile ambacho tunakwenda kufanya. Kwa faida nyingi ambazo tumewasisitiza wataalamu wetu, waganga wafawidhi, wahasibu na watumishi wote kwa ujumla. Matumizi ya GEPG control number kufanya malipo yataimarisha udhibiti wa mapato ya vituo. Na bahati nzuri udhibiti wa haya mapato faida yake kubwa ni kwa watumishi walio kwenye vituo hivyo hivyo. Kwa maana upatikanaji wa dawa za kutosha kwenye vituo ni ubora wa huduma, na wao wataepuka usumbufu na malalamiko na watu kuwachukia, kwa sababu ukikusanya fedha utatumia Fedha ya wateja kuipenda huduma yako ni huduma iliyokamilika. Kwa huduma kamilifu ni upatikanaji wa fedha. Upatikanaji wa fedha unaimarishwa na GEPG. Kwa ipokee GEPG, itumie GEPG mtumishi, ubora wa huduma kwa jamii na wewe mwenyewe, kwa sababu mapato hayo hayataboresha dawa tu, yataboresha internet kwenye eneo lile, ununuzi wa kompyuta, ununuzi wa viti vya kukalia wateja na watoa huduma wenyewe.